Utoaji wa machapisho katika lugha nyepesi. Walengwa wetu wakubwa wanakuwa ni hata mtu ambaye amemaliza darasa la 5 tu aweze kusoma machapisho ambayo tunayatoa. Kwa hiyo lugha inakuwa ni nyepesi, inakuwa na michoro mingi. Na madhumuni ni kuhakikisha kwamba kile kilichoandikwa ambacho maudhui yake huwa yanahusu mambo mbalimbali, kwa mfano hata masuala ya sera mbalimbali. Kama tunavyojua sera zinatolewa katika lugha nzito. Kwa hiyo tunachofanya sisi ni kuyaweka katika lugha nyepesi na michoro ili mwananchi wa kawaida pia aweze kuyaelewa. Machapisho haya yanasambazwa maeneo mbalimbali, lakini hususan katika kundi la watu ambao tunashirikiana nao wanaitwa ni marafiki wa elimu, ambao wamesambaa katika kila kona ya nchi hii. Lakini wengi wamefikia hatua hata ya kuanzisha maktaba za jamii katika maeneo mbalimbali. Ukienda kwa mfano maeneo ya Serengeti, ukienda Kasulu, ukienda Mtwara, kuna maktaba mbalimbali za jamii ambayo misingi yake imekuwa ni haya machapisho ambayo yametoka katika shirika la HakiElimu yanayotolewa na idara hii.
Ili kuhakikisha kuwa dira na dhima ya shirika inafikiwa, HakiElimu imekuwa ikishirikiana kwa karibu sana na asasi nyingine zisizo za kiserikali, waandishi wa habari, wananchi wa kawaida na serikali ili kufanya kazi za utetezi wa wananchi kuwa rahisi.
HakiElimu kwa kushirikiana na TAMWA, sio tu TAMWA lakini hata na vyombo vya habari, kwa sababu kuna wakati wanashirikiana na sisi moja kwa moja, kuna wakati labda anashirikiana na waandishi kwa kuwaleta wao wenyewe. Lakini wale ambao tulioshirikiana nao walikuwa kwa mfano tunaandaa kikosi kinakwenda shuleni kwenda kuona hizo shule zenyewe mazingira, na nadhani hiyo ilikuwa inaleta picha, inaleta taarifa, inaleta na picha halisia na sauti za watu wakizungumza. Na hizo zilikuwa zinaweza kufanya mabadiliko makubwa sana, kwa sababu unapoongea na mtu kwa mfano akazungumza kwamba mimi nilifukuzwa shule kwa sababu toka nilipata ujauzito, na nilipata ujauzito kutokana na shuleni kulikuwa labda hamna chakula, au hapo katikati toka napotoka nyumbani kwenda shuleni ni mahali pagumu, napita msituni, kwa hiyo nilibakwa. Unapata ile sauti, unaona ile mazingira, unafanya viongozi wa pale mahali kufanya kazi na kuleta mabadiliko. Au kama ni shuleni, unakuta kama ni shule unaenda kuangalia hali halisi, ukisema kwamba shule haina madeski, haina madawati, au shule haina vitabu, inashirikiana, mwanafunzi mmoja anaweza kuwa anashirikiana kitabu chake na wanafunzi wengine 10. Unapata ile picha kwa sababu unawakuta wanafunzi. Na ile imesaidia sana sana kuifanya serikali iangalie sera zake kuhusiana na elimu. Imewafanya jamii kwa ujumla kuweza kuangalia ni kitu gani cha kufanya ili kuboresha shule, wachangieje jamii ya Tanzania. Na ukiangalia shule nyingi wa Tanzania wamehamasishwa, wameweza kuchangia sana katika hilo. Ni kutokana na, ukiniuliza kwa sehemu kubwa sana, kazi za HakiElimu.
Eneo la kwanza kufanya HakiElimu mimi ilikuwa ni utafiti wa kihabari. Wanatuma waandishi kwenda sehemu mbalimbali mikoani, wanawapa fedha na wanawaruhusu kufanya utafiti wa kihabari na kuleta habari katika vyombo vya habari kwa ajili ya kuvitangaza na kwa ajili ya kuziandika. Kwa hiyo sasa mimi nimefanya eneo moja la kwanza kwenda kwenye utafiti, lakini eneo la pili nimefanya na HakiElimu ni kuwafundisha ama tunasema kuwapa mafunzo mafupi waandishi wa habari ambao wamekuwa wakienda mikoani. Kwa eneo la tatu, HakiElimu anafundisha waandishi wa habari kuhusiana na habari za uchunguzi, investigative reporting. Kwa mimi kwa HakiElimu naweza nikasema ni watu ambao wametoa mchango mkubwa sana katika kuwezesha waandishi wa habari kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi na kwa kuzingatia maadili.
Shirika hili pia linashirikiana na serikali, Wizara ya Elimu, pamoja na changamoto zote, pamoja na lawama za hapa na pale, lakini ni wizara ambayo inashirikiana kwa ukaribu sana, kwa sababu bila wizara hii ambayo sisi tunajua kwamba imeshajijenga na inajua tathmini ya elimu katika nchi hii, ndipo hapo na sisi HakiElimu tunaweza tukapata statistics mbalimbali kuhusu trend, yani mwelekeo wa elimu katika nchi yetu.
Tunashirikiana nao katika mambo mbalimbali. Kwa mfano, wao kama HakiElimu wakiibua changamoto katika maeneo mbalimbali, wananisaidia kuniambia, na tunakuwa pamoja katika kuhakikisha kwamba zile changamoto ambazo wameziibua, basi tunajenga mikakati ya pamoja kwa namna ya kufanya nini, kuitafutia mikakati ya utekelezaji ili kufikia malengo yaliyokusudiwa.
Maendeleo ya taifa lolote lile hayawezi kuja bila kuwa na elimu bora. Elimu ndiyo mkombozi na msingi wa maendeleo katika sekta nyingine zote kama vile sekta za kilimo, biashara, viwanda, uchumi na kadhalika. Kwani wataalamu wa sekta hizi ni lazima kwanza wapitie katika sekta ya elimu. Kwa kutambua umuhimu wa elimu nchini, shirika la HakiElimu liliamua kujikita zaidi katika utetezi wa elimu ili kuwajenga Watanzania watakaoweza kuleta maendeleo nchini.
Kila taaluma na utaalamu katika ulimwengu huu unatokana na elimu. Kwa hiyo tukaona ni muhimu sana tujikite kwenye elimu kwa sababu ndo daraja pekee la kuweza kutuvusha kuelekea kwenye maendeleo ya haraka.
Na tulipojikita katika elimu, hatuangalii elimu tu hivi hivi peke yake. Tunahusisha elimu na utawala bora, tunahusisha elimu na demokrasia, tunahusisha elimu na misingi ya haki za binadamu. Ndio maana mara nyingi watu wengi walikuwa wanatuuliza wakati mwingine, hivi HakiElimu, nyinyi kama mko katika elimu, kwa nini mnajihusisha na mambo ya demokrasia, mambo ya nini? Huwezi kutenganisha elimu na demokrasia wala misingi ya haki za binadamu, kwa sababu elimu ni msingi wa haki za binadamu. Elimu ndio inayojenga demokrasia ya kweli. Elimu ndio inayotoa na kujenga misingi ya utawala bora.
Watanzania wengi ambao wako kwenye kada ya chini ndio wanahitaji, watoto wao wanahitaji mno elimu iliyo bora ili wao waweze kuishi maisha mazuri. Na hata Mwalimu Nyerere mara nyingi sana amesema ukitaka kumsaidia maskini somesha watoto wake. Sasa utasomeshaje kama mtu hajui hata umuhimu wa elimu? Kama vile kuna ubadhirifu wa fedha za elimu, kama vile sera hazijulikani, kama vile kuna ubaguzi kwenye elimu, kuna kutengwa kwenye elimu. Kwa hiyo tukaona ili eneo ni nyeti ambalo inabidi tujikite kwenye eneo hili tu la kukuza uelewa, maarifa na taarifa kwa wananchi wengi ili wao waweze kuchukua hatua pale walipo, lakini pia tutetee haki za watoto wa Tanzania kupata elimu bora popote pale walipo, bila ubaguzi, bila husuda, bila upendeleo.
Elimu bora ipambane na maradhi. Elimu bora ipambane na umaskini. Elimu bora ipambane na ufisadi. Elimu bora ikemee maovu. Elimu bora iwafundishe Watanzania au watoto uzalendo, wa kuwa na maadili mema, wa kukataa rushwa, hata rushwa ya kuiba mitihani. Elimu bora isiwe kumpima mtoto kwa kutumia vigezo vya mitihani peke yake. Mitihani iwe kigezo kimojawapo tu.
Tunaamini kwamba elimu ni chombo cha ukombozi. Hao watakaopata elimu watakuwa na mchango mkubwa katika jamii zao wanakotoka, kwenye familia wanakotoka. Na hii ndio itakuwa ni namna ya kuwakomboa wananchi walio wengi na taifa kwa ujumla. Na ndio maana HakiElimu tumekuwa tukilenga zaidi maeneo yale, lakini zaidi pia ni kupitia nguvu ya umma.
Nia yetu sio kuendeleza utegemezi, na nia yetu ni kuleta mabadiliko katika mfumo wa elimu, sio kuboresha elimu tu, kuleta mabadiliko. Badala la kuchokoza watu waulize maswali, kwa nini mtoto wangu anaenda shuleni, watoto 100 wanakaa chini, mwalimu hayupo, mwalimu anawapiga na kiboko, lakini kwenye TV naona kuna watoto ambao wanakaa umri wa mtoto wangu, wanakaa watoto wachache, mwalimu anaonekana smart na anaonekana amevaa vizuri na anaonekana msomi na sioni kiboko, na wanakaa watoto wangu, watoto wale wanakaa na kompyuta, mtoto wangu hata maktaba hana. Tunataka watu waulize maswali kama haya.
Sisi badala ya kuendelea kuunga mkono